Tasdiqa alladhi baina yadayhi wa tafsilu kulli shay wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Mwenyezi Mungu anawekea hapo nukta. Anataka tuone hiyo kamera inavyozunguka. Kwa hakika katika hadithi zao, human being like me and you, wanadamu kama mimi na wewe. Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika katika hadithi zao, katika zile simulizi zao limo zingatio kwa wenye akili. Na Mwenyezi Mungu anasema haya si maneno yaliyozuliwa, yani maneno ya mtu kaibuka tu. Bali ni ya kusadikisha, it is a true, ni ukweli 100% na ufafanuzi wa kila kitu, na ni uongofu, Mwenyezi Mungu anasema, na ni rehma kwa kaumu yenye kuamini, kwa community ambayo inaamini haya mambo. Kwa hiyo kwa maelezo kama haya, hutegemei jamii ya binadamu itajiingiza kwenye vizaazaa ambavyo vitawapelekea kwenye anguko. Hautegemei hilo. Wako watu waliishi na wazazi wao, wazazi wao wakawakosea wale watoto, kuna mambo yalitokea. Wako watu waliishi na watoto wao, watoto wao wakafanya mambo yakawadhuru wazazi wao. Wako watu walikuwa vijana kama mimi na wewe, wakafanya wonders katika ulimwengu huu huu. Mabadiliko ya namba tu ndio yamewaondosha wale watu, na mabadiliko ya namba hizo hizo ndiyo yatakayotuondosha sisi. Je, yapo mazingatio kwetu kwa hadithi zao? Unamweka pale mtu mmoja mmoja, unamweka Adamu kama mtume wa Mungu, unaanza kumuona movement ya harakati anazofanya Adamu. Kuna mambo alifanya akaanguka, tena alianguka kutoka sehemu takatifu, Adamu akashuka hapa duniani. Mambo yale yale ambayo alimpelekea Adamu akaanguka, leo yapo yanafanywa na binadamu sisi. Yako mambo yalifanywa na watu wa Nabii Nuhu, mambo yale yale leo yanafanyika kwenye jamii zetu. Yako mambo aliyafanya Mtume Idrisa, akaangukia sehemu mbaya, lakini Mungu akamnusuru. Kipi alifanya akanusuriwa? Ndio silaha ile ile leo wewe na mimi tunaweza tukaitumia ikatupa nusura. Kwa ni anguko na sura. Life of the human being, it is between falling. Ndio maisha yako yangu yako hivyo. Sasa ukiwa na aya kama hii moja, inakuhitaji iwe inazunguka kwenye kichwa chako. Bwana, 12 111 unaijua? Naijua. Unaliendea jambo hili, unakumbuka 12 111 Qur'ani, unakumbuka? Kwa kumbukumbu ile, ngoja jambo hili niachane nalo. Unaingia kwenye kapu la nusura. Ukiingia unaingia kwenye kambo la loss ama anguko. Sasa maneno haya ya Mwenyezi Mungu ni maneno bora kabisa yenye makusudio kuwapitisha wanadamu sehemu salama. Sasa tukitazama somo la historia kama somo, watu wanasoma geography, wanasoma Kiswahili, wanasoma Kiingereza, wanasoma mathematics, wanasoma Qur'ani, wanasoma hadithi, soma fikihi, wanasoma. Lakini moja ya somo la ajabu kama ulivyoona kwenye aya iliyopita, maneno ya Mwenyezi Mungu, ajabu ipo katika somo la historia. Wako watu humu wanasoma history? Raise up your hand. Nyosha mkono kama unasoma historia. Mbona unanyosha kinani? Lenu ili sasa nyinyi ndio mnapata bahati.
Tushushe. Tukiingia kwenye historia yetu, tunaona nyuma ya ule ukuta, ama historia yetu inaishia kutuonyesha humu ndani ya hili jengo. History inakuvusha kuona zaidi ya ule ukuta uliopo pale nyuma. Tunaelewana eh? Kwa tunasema history ndiyo miongoni mwa masomo yana muujiza mkubwa kabisa. Ajabu ya historia ni muujiza. It is a miracle. Muujiza kabisa kabisa. Ukiwa unasoma history, kama unafikiri vizuri, basi unasoma miujiza. Kwa sababu kila history utakayosoma inazungumza watu na yale matendo yao waliyofanya. Kila ukizungumza Byzantine Empire, watu na yale matendo waliyofanya, wale watu na yale matendo yao, watu wale huondoka. Adam leo hayupo, lakini aliyoyafanya Adamu yapo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo hayupo, lakini aliyoyafanya yapo. Babu yako na babu yako na babu yako na babu yangu leo hawapo, lakini walioyafanya yanaendelea. Kwa hiyo ajabu ya historia inaonyesha kwamba yale wanayotenda wanadamu, wanadamu wenyewe wanaondoka, lakini walioyafanya yale yanabaki. Kwa hiyo historia yenyewe haifutiki, kama ilivyokuwa Qur'an tangu imeshushwa haiwezi tena kufutika mpaka kiyama. Muujiza 2100, 2100. Inawezekana humo watabaki watu wachache au hawapo kabisa eh? Unataka ibaki, lakini akili yako inakwambia kwamba hautokuwepo. Akili yako ile, akili yako, acha akili ya kimalaika, akili yako wewe inakwambia kweli 2100 hautokuwepo. Akili inakwambia hautakuwepo. Akili inapokwambia inakwambia utakuwepo bwana. Tuliyoyafanya yale yatabaki. Kwa hiyo wanadamu ni msururu, wamefanya matendo yao, wako waliofanya vurugu kwenye dunia wameondoka, wako waliofanya kheri kwenye dunia wameondoka, yale matendo yao yamebaki, bado yanafanya kazi. Kwa hiyo kuna tabia za binadamu leo ni zao la watu waliokufa, yanaendelea matendo yao, ndio walioasisi. Kuna watu waliasisi kuvaa hereni kwa mwanamme, wale watu wameshaondoka, lakini matendo yao yanaendelea. Kuna watu walikuwa jeuri kwenye dunia, walikuwa na mali kupita watu wote kwenye hii dunia. Leo wale watu hawapo tena na mali zao hazipo, lakini kumbukumbu za yale walioyafanya zipo, zinaendelea. Mimi na wewe tunayoyafanya pia yatabaki, sisi wenyewe tutaondoka. Mwenyezi Mungu anazungumza kwenye sura Yasin, sura ya 36, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Huyo ndio Mwenyezi Mungu anasema yeye atakufua wote waliokufa wale. Mwenyezi Mungu anasema atakufua, maiti zote zitafufuka. Na si tu kufufua zile kumbukumbu za matendo yetu. Mwenyezi Mungu anasema wako watu wa malaika wanafanya kazi ya kuziandika. Wewe ama mimi mwenyewe ninaziandika na malaika wanafanya addition ya yale maandishi kwa usahihi zaidi. Na athari Tulizozifanya ama athari walizozifanya waliokuwa kabla yetu zenyewe zinabaki. Sasa hapo ndipo ilipo ajabu ya historia. Yenyewe historia haiondoki, iko pale. Zunguka utaenda, unafunua kitabu Adolf Hitler, unamuona pale Adolf Hitler na matukio aliyofanya Adolf Hitler. Unaenda unazunguka, unamuona pale Umar ibn al-Khattab na matukio aliyofanya Umar ibn al-Khattab. Unaenda unazunguka, unamuona Mama Sumaiya na matukio aliyoyafanya. Wewe unachukua nini kutoka kwa yule? Na wako watu wengi wanafanya hivyo. Kwa hiyo maisha ya wanadamu yanazunguka. Ukiona matukio yanatokea leo, yalishatokea before us, kabla sisi. This is the rise of rotation, yanazunguka tu. Kwa hiyo ukiwa ni jeuri, basi jua kuna jeuri alikuwa kabla yako wewe. Ukiwa ni mwema, jua kuna mwema aliyekuwa kabla. Ukijiona ni msomi, kuna msomi alikuwa kabla yako wewe. Ukijiona ni mjinga, kuna mjinga mbumbumbu aliyekuwa kabla yako wewe. Sasa hapa ndipo ilipo ajabu. Kwa ajabu hii ya kuzunguka zunguka, wanadamu hawajirudii. Hajapatapo kutokea Idi Jengo tangu dunia imeumbwa mpaka kiama. Ni huyu mmoja tu. Kama ambavyo wewe uko mmoja bila Tifa ama Bwana Abdalla, ni wewe tu tangu dunia imeumbwa mpaka mwisho. Ajabu ya historia. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo ni wewe unafanya miujiza gani sasa kwa uwepo wako kwenye hii dunia ili uache legacy ambayo watu watakukumbuka wewe. Wale askari wa Majimaji wale kwenye vita ya Majimaji wanasema baada ya kuwa wametiwa nguvuni, hawana ujanja, wameshakamatwa tayari kwenda kunyongwa. Sasa katika maneno yao wanasema ni sisi wenyewe tulioenda Ngarambe kwenda kufuata maji. Kwa hiyo madhali mmetukamata, tunyongeni, tubaki kuwa ni kumbukumbu kwa vizazi vitakavyokuja. Leo tunaisoma the Majimaji War, vita ya Majimaji. Waliosababisha vita ya Majimaji leo hawapo. Ukiwapima, wako watu watakaona wale walikuwa wajinga na wako watu watakaona wale ni werevu. Wewe ambaye unasema wale ni wajinga, wewe umefanya nini ambayo ni kiuwerevu? Vita ya kwanza ya dunia imepita, watu wamekufa, nchi zimebomolewa. Leo nchi zile zile zilibomolewa, leo zimenyanyuka tena, wale watu hawapo. Tuna historia ya First World War, vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia. Kwa unaona ajabu ya historia. Kwa ajabu hii lazima wanadamu tufuatilie channel za hii ajabu. Unanielewa? Kwa ajabu hii lazima sisi wanadamu tufuate, tunafuatilia ili kwenda kupata nini? Nusra, kwenda kupata. Yaani jambo la ajabu. Ajabu hii unaiona kwa viumbe wengine, lakini pako binadamu unaiona. Unamwona mwenzako yule anaenda ananasa kwenye mtego ule ule, na wewe huyo unaenda unanasa. Mwingine naye anakuja kwenye mtego ule ule, na anaenda ananasa. Si kwamba watu ni vipofu, wanaona. Hapa chuoni kuna watu walipata discontinuation, wakashindwa kuendelea na masomo. Matendo walioyafanya yakawasababisha kushindwa, unayasikia. Wako watu wanarudia matendo yale yale waliyofanya watu wengine. Ajabu ya historia. Sasa historia yoyote utakayoisoma, historia huwa ina mambo matatu. Watu huwa wanayakata ya mambo matatu yanawasababishia shida.
Kila aina ya historia ina hayo mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza, history yoyote ile huwa ina matukio. Historia huwa ina matukio. Watu wengi huwa wanaishia kwenye matukio. Mkwamo wa maanguko ya watu wengi, ama niseme baadhi ya watu, ni watu kuishia kwenye matukio. Na watu huwa hawataki kujua zaidi ya matukio. Kwa hiyo mtu anaishia mwaka 1905 mpaka mwaka 1907. Jambo gani? Anaandika pale mbele kwenye utirio lake, vita ya Majimaji 1905 1907. Anakuja tukio jingine 2009, anaandika tukio. Kidaftari kinajaa matukio mengi. Moja ya kosa kubwa linafanya watu kukwama ni kuishia kwenye matukio. Moja ya kosa kubwa ambalo watu wengi wanakwama ama tunakwama si binadamu ni kuishia kwenye matukio, event. Na watu wanayashuhudia matukio mengi mengi sana, watu wanashuhudia matukio. Kosa ni kuishia kwenye tukio. Kwa hiyo history huwa inazaa matukio. Mtu akiambiwa hapa aanze kueleza historia matukio yake, mtu mmoja leo nilikuwa namueleza historia ya kuhusu mimi kwenye jambo langu fulani, akashangaa sana. Ni just tukio. Sasa nikamwambia reason behind ya hilo tukio. Ndipo unapoweza kutanabahi, unapoweza kupata funzo baada ya kuelewa nukta ya pili, sababu za hayo matukio. Kwa hiyo usiishie kwenye matukio. Watu wengi huwa wanayaona matukio mengi kabisa. Tukio la mwizi kakatwa mkono, tukio la mwizi kazama, tukio sijui la nini, tukio la nini. Ni matukio. Nyuma ya kila tukio kuna sababu. Kila tukio unaliona kuna sababu. Either itakuwa sababu nzuri ama itakuwa sababu mbaya. Tunaelewana vizuri eh? Either itakuwa sababu nzuri ama itakuwa sababu mbaya. Kwa hiyo atakayeshindwa kufaidi matunda ya historia ni yule anayeishia kwenye kuona matukio. Watu wa kaumu Luti waliangamizwa, watu sijui nani gani walipitishwa upepo, watu sijui ni nini wakafanya hivi, nchi gani iliangushwa yote, fulani alifeli mtihani. Ni matukio. Pili ni kujua zile sababu za yale matukio. Na tatu, ukishajua sababu lazima ujue matokeo. Kila tukio linalopitikia mwanadamu lina sababu zake, lakini tukio lile lina athari ama lina matokeo. Tunaelewana vizuri eh? Sasa hii ni package, ni kifurushi, ni muunganiko ya kuachie wewe somo, yaniachie mimi somo, yamwachie yeye ambaye yuko hapa somo. Na wanadamu wana matukio mengi sana ya kwao wenyewe binadamu, ama matukio ya kutoka kwa watu wengine. Sasa ukiishia hapo unaanza kufanya kosa, na watu wengi huwa wanaishia kwenye matukio. Kwa hiyo historia kama somo, historia kama sehemu muhimu ya maisha ya mwanadamu Ina sehemu kubwa sana sana sana, ina nafasi kubwa sana ya kuchangia katika maendeleo ya mwanadamu. Wakati mwingine maendeleo ya mwanadamu yanatokana na kutufuatilia historia na kutokana na mafunzo yale yaliyopo kwenye historia, mwanadamu anaweza akageuka nyuma miaka 100 akaona, miaka 500 akaona, miaka 1000 mwanadamu akaona. Vipi walianguka? Unaweza kaorodhesha walioanguka wengi, alafu mention yaliyosababisha waanguke. Ya mention tu, yaorodheshe. Haya ndio yaliyosababisha hawa wakaanguka. Haya ndio yaliyosababisha watu wanusuru. Katika tabia zangu mimi, mwenendo wangu mimi, sina tabia hizi ambazo zitapelekea kuanguka kama walivyoanguka wale. Tunaelewana vizuri? Mention, orodhesha. Kama baba yako amefariki, muulize mama. Kama mama amefariki, uliza matukio ambayo waliyafanya wale wazee wako yakawasababisha kuwa kama walivyokuwa. Baba alifanyaje mpaka akajenga nyumba? Maana wako watu wanafadhiliwa na maiti. Maiti bado zinawafadhili. Wameshakufa muda mrefu, lakini maiti zinawafadhili. Yaani maisha yao yanaenda kutokana na miradi walianzisha wazee wa nani nani, ndio wao wanaishi, nyumba za kurithi, wao ndio wanaishi pale. Lakini ni mtaji wa, na watu wanagombana vita kali kabisa, utadhani wao ndio wametafuta. Walitafutaje? Kwa hiyo wakati mwingine ni kutofikiri vizuri ama mwanadamu kutoamua kuifuata nusura. Badala yake mwanadamu anakimbilia anguko. Ni wanadamu ni kawaida. Hapa mwaka 2000 na ngapi hapa, miaka kama mitatu minne, palitokea hapa Msamvu hapa tukio la gari la mafuta lile lilipinduka, watu wakaanza kukimbilia mafuta. Ni tukio pale palilipuka, mpaka leo ipo kumbukumbu, watu wakafa wengi mno. Kesho linadondoka gari jingine la mafuta, watu wanakimbilia. Tunaona vizuri eh? Wako watu walikuwa ni mabingwa wa kufuatilia mipira, mashabiki vindakindaki, mpira ukaingia kwenye mioyo yao, ukaingia ukawalewesha kabisa. Timu yake siku ikafungwa, akapata pressure akafa. Yuko mtu zama hizi hizi naye ni kindakindaki wa mpira, hawezi. Anguko mtu analipata ye mwenyewe na nusura mtu anaifuata ye mwenyewe. Ndugu zangu, tunaelewana? Kwa hiyo kwa kuwaona wao, manake utaona funzo la namna gani hawa mabwana walikabiliana na changamoto hii. Kila changamoto ina solution yake, lakini fundisho lolote litakalotokea katika historia, kwa maana ya lolote, basi huwa linategemeana na mtazamo gani unao kuhusiana na tukio hilo. Kwa hiyo mtazamo wa muhusika ndio utakaompeleka kwenye kutafsiri matukio. Wako watu tukio hilo hilo moja, watu wanalitafsiri tofauti kabisa. Mtazamo wa huyu ni tofauti na mtazamo wa huyu, mtazamo wa huyu ni tofauti na mtazamo wa yule. Kwa tukio moja tutayaleta baadhi ya matukio, alafu usikie mitazamo ya watu. Tukio moja, lakini maelezo juu ya lile tukio, kila mtu atakuja na mtazamo wake, na vivyo hivyo kila mtu atakuja na njia yake kwenye hilo tukio moja.
Kwa hiyo ukipata funzo la kihistoria inategemewa likusaidie kwenye kukabiliana na mambo mbalimbali kwenye maisha yako. Lakini ukiwa na uwezo wa kufikiri, maana yake uwezo wako kukabiliana na hayo mambo utakuwa mkubwa sana. Ijumaa juzi, baada ya kutoka hapa kwenye darasa letu, tulipata taarifa mwalimu wenzetu Mwalimu Suleiman anaumwa. Basi tukatoka haraka tukaenda kumchukua, tukaenda naye hospitalini. Kwa kuanzia ile saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, majira kama ya saa 7 usiku, 7 saa 8 naendea pale kwenye emergency hospitalini, wakaletwa watu hawa wawili, dada na kaka. Dada yule amevunjika hapa mguu. Waisha dada yule analia, yani mguu ukicheza kidogo ni kulia kweli kweli. Wakachukuliwa wakaingizwa ndani. Mimi nimekaa hivi, akaja kijana mmoja. Sasa nilivyomtazama maana yake ni kama anahusika na wale watu. Mimi nikamchokoza kidogo, hapa vipi kweni? Akaanza kunifungulia ukurasa. Anambia bwana, hawa kuna bodaboda hizi mbili zimepata ajali hapa roundabout ya Msamvu. Madereva wale sijui kama watapona. Ananiambia watakuja hapa, watakuja hapa hapa hospitali, watakuja. Ananiambia mimi nimefika kwenye tukio naona watu wanashangaa, wamezunguka ile tukio wanalitazama. Mimi namuona yule dada analalamika, wale wengine nishaona hawajiwezi wako hoi, nikaona wao wenye ahueni wawili nikawa tuwasaidie. Nikaenda mwenyewe nakwambia nikamnyakua yule dada. Kambeba nikaenda kampakiza kwenye bajaji. Naambia nyinyi mbona kama wajinga, watu mnaona wanataka kufa hawa na mnaweza kuwasaidia, mbona hamsaidii? Kijana tu kama sisi huko. Ndio nikaja naye dada paka hapa hospitalini. Dada kwa ule msaada akaniamini 100%, akaniambia simu yangu hii hapa nishikie. Kwanza alianza kuuliza simu yangu iko wapi dada, pamoja mguu ushavunjika, anauliza simu yangu iko wapi? Maana yake sasa ananiambia kaka, yule bwana ananiambia kaka, mimi najua kuhusu pikipiki, mimi ni dereva mzuri wa pikipiki. Akanifunulia paka hapa. Sasa sijawahi kumuonyesha mtu, akanifunulia paka hapa. Unaona hapa mimi huu mfupa ulivunjika ukatoka hivi nje. Pikipiki. Dakika chache analetwa dereva wa kwanza wa pikipiki. Uso huu wa utamani. Letwa tukawekwa kama hapa, sisi tumekaa kwa hapa, akawa hapa, wale daktari na nesi wakaja. Kacheki. Dakika mbili tunaona mkuja na ile la kijani, wakalizungusha. Lile likizungusha mara nyingi linakuwa lina ishara nyingi, lakini moja ya ishara ni ishara. Sawa sawa eh? Yule bwana anambia unaona? Tayari huyo. Sasa anakwambia mimi sasa hivi pikipiki niambi chochote. Amejifunza kupitia historia yake yeye mwenyewe, pikipiki ni kitu hatari. Sasa itakusaidia kukabiliana na mazingira. Kwa hiyo kwa historia, kwa umri, umri ndio unakupa historia. Umri unabadilika, namba ikibadilika ile. Sekunde hii ya sasa hivi baina yako wewe wa leo na wewe wa kesho tunategemea uwe tofauti sana. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema manistawa yaumahu fahuwa maghbuni, mwenye kuwa sawa siku zake mbili, hilo jitu limepata hasara. Yaani pamoja na masomo hayo unayapata, kesho unaenda kufanya makosa yale yale ambayo yalikusababishia ukapata madhara. Leo ulikuwa na mtihani, umeshtuka vizuri saa 11 ukasema ngoja nilale kidogo. Mtihani saa 1, unaamka saa 1:40. Umechelewa mbia, majasho yanakutoka. Msimamizi akakuonea huruma, ingia kwenye mtihani. Kesho saa 11 umeibuka tena, ukasema ngoja nilale tena kidogo. Wewe siku zako mbili ziko sawa, umepata hasara. Ungetegemea kwa matukio ambayo yanatokea kwenye dunia mwaka huu tu, hesabu matukio ambayo yametokea wanadamu, bado wanadamu hawako makini Pamoja na matukio yanayotokea bado hawapati somo. Wanasikia huko jamani kuna kansa ya koo kwa sababu ya kuvuta sigara. Hiyo mipango mingine mipango ya Mungu tu. Bwana utapata kansa. Mbona kuna mzee fulani mpaka leo ana miaka 70 na mimi namjua anavuta sigara tangu mienzi hizo. Baba, hatufanyi ulinganishi hivyo. Kaka, ukija kusoma chuo achana na mademu. Kuna watu walifeli kwa sababu ya hao mademu. Huyo akili zake tu, alikuwa anashindwa kutumia vizuri akili, anaingia kwenye mtego ule na anapata disco na yeye. Manistawa yaumahu fahuwa makbul, mwenye kuwa sawa siku zake mbili, huyo amepata hasara. Unajuaje kama unapata hasara? Ukiweza kufanya rethinking kwenye ile concept yetu ya power ile, prepare, organize, work hard, so work done, work hard. Asante, lakini imetusaidia. Hii tumesema ni nini? Evaluate. Kisha mwisho rethink. Somo la historia tukilisoma, wewe itazame ile power, itakusaidia sana ili uweze kunusurika. Watu wanaoitwa watu wa ashabil kafi wale, watu wa pangoni wale. Kuna namna mbili, nimetaka kusema kwa Kiswahili, nikisema ya kwa Kiarabu ili utaenda kwenye sehemu moja. Kuna watu wa pangoni, kisa kipo. Acha kile cha kwenye sura Kahfi kama sijakosea. Waliingia kwenye pango, pango likajifunika. Ni wale sio. Ndio maana nika hesitate, nikasita kuisema ile ya Kiarabu ile, maana akili zote zingeenda huko. Ni mtazamo. Wale mabwana msaada wao ulikuwa ni kwenye jambo moja tu, historia. Kwenye nini? Matendo fulani waliyafanya. Da! Bwana mimi Mwenyezi Mungu, kuna siku mimi nimerudi nyumbani na kawaida ya baba yangu sijui mama yangu kuwaletea wazazi wangu wale maziwa. Sikio nimerudi wamelala. Nilibidi nisimame mlangoni na wasubiri. Watoto wangu wanalia njaa, lakini ilibidi nisubiri nisilale mpaka asubuhi. Mwenyezi Mungu, kwa tukio lile hebu nionee huruma. Pango likafunguka. Kumbe ndo siri yenyewe. Mwingine akaibuka na jambo lake. Bwana Mwenyezi Mungu, mimi ilikuwa 1 2 3. Historia ikawapa jambo. Kwa hiyo una mtazamo gani kwenye tukio? Tukio inawezekana lina manufaa kwa namna ulivyolitazama, ukalitazama negative. Tukio lile litakuumiza badala ya kukupa faida. Kwa hiyo matukio ya watu wabaya ni mafunzo na matukio ya watu wema pia ni mafunzo. Tunaelewana vizuri eh? Sasa kuna kipengele kinakuja, mitazamo juu ya historia. Hapa ndipo ambapo wanadamu wanapoharibikiwa ama tunapoharibikiwa. Ni kwenye mtazamo tu. Nitaonyesha picha, utaona mitazamo, namna watu wanavyosheki kwenye mitazamo. Ndio inabadilisha watu. Unaona mtu alitoka kwao na mtazamo mzuri. Mimi nikipata kazi mimi, mwaka wangu wa kwanza, mwaka wangu wa pili nanunua kiwanja. Anakutana na mitazamo mingine kabisa inambadilisha. Sasa inshallah panapo majaliwa next week tunaanzia kwenye kipengele hiki mitazamo. Utaona wewe kuna jambo very negative, wewe unaligeuza lile linakuwa positive, linakufaidisha. Kwa hiyo ukiwa katika sura positive utafaidika sana na maisha ya watu wengine na maisha yako pia. Niweke hapo maiki, najua kuna mabingwa wa historia, mimi niwe puyanga puyanga, wanataka kuweka vizuri. Na iacha maiki hii kwenu, kiongozwa na Brother Sadala atuongezee katika hilo ili tuweze kufaidika na haya ambayo tunakusudia kufaidika nayo. Tupishe adhana kidogo ili tuweze kuendelea. Karibu brother.
Alhamdulillah rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulil amin wa baad. Tunamshukuru brother kwa kutupitisha katika mada yetu ambayo tulikuwa tunaendelea nayo, na ni muhimu nadhani tujitahidi kuwa na mazingatio. Kwa hiyo kuna muda sasa hivi tunaweza tukaingia katika kuchangia, kuuliza maswali kama kuna mtu atakuwa na swali, ili kuweza kutengeneza picha ya pamoja. Lakini mimi ninalo jambo moja muhimu, ujue mwanzo katika zile aya mbili zilizoelezwa, moja Allah anasema walaqad darabna linnasi fi hadha alquran, si ndio? La'allahum yatadhakkarun. Walaqad darabna linnasi fi hadha alqurani min kulli mathal la'allahum yatadhakkarun. Sasa kufikia ile daraja yatadhakkarun, sio kila normal person anaweza akafikia ile daraja. Ile daraja inafikiwa endapo utavuka stage moja kwenda stage ya pili. Stage ya kwanza ukivuka kwenye tafkir, kwa maana kufikiri, thinking, alafu ukaenda kwenye kutafakari, tafakur, alafu mbele au level ya juu inakuwa ni tadabbur. Hizi ni level tofauti. Kasome Qur'ani uangalie zinavyotumika. Sami konsani yangu ni moja tu, ukitoka kwenye tafkiri, kuthink, kwa sababu kufikiri ni unaweza tu jambo ama idea zikakupitikia katika conventional ama ordinary way, yani namna tu ya kawaida, umekaa jambo limekupitikia, ile ni kufikiri. Sasa japo hilo pia halifanywi sana na watu wengi, huo muda watu hawana, lakini ukitoka level hiyo ukaenda kwenye level ya juu yake, pale ndio utakapopata mazingatio ya hizi aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vinginevyo utakuwa unaona tu kama mambo ya kawaida tu yanaelezwa. Ukijiona unayaona kama ni mambo ya kawaida, basi wewe haijakupitikia ile level ya kutafakari. Kwa hiyo kutoka katika level ya tafakari ndio utapata ile yatadhakarun, nao na wewe utakuwa umeingia sasa katika ile kundi watu wanaokumbuka, wanaopitikiwa na ule ujumbe, wakaona kwamba huu ujumbe unatugusa sisi. Kwa hiyo hata katika historia yakitokea matukio ama ukisoma historia za watu mbalimbali zimeelezwa, za kaumu mbalimbali, pale ile tadhakuri inakupitikia na unakuwa unajirekebisha kidogo kidogo. Kwa hiyo hilo nitaka niliweke hivyo ili nasi pia litusaidie. Kwa hiyo karibuni kwenye maswali, mwenye maoni, nadhani tunaweza kutumia dakika takriban kama 3 ili tuweze kufunga inshallah. Karibuni wenye maswali na michango. Naam, tunaye brother hapa. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mimi nianze kwa kuwashukuru walimu ambao wanaendesha hii program na kuwaombea dua Mwenyezi Mungu awape ithibati na awalipe
Kwamba historia maana yake ni somo moja muhimu sana. Maana yake hata Allah yeye mwenyewe anasimulia matukio mbalimbali ndani ya Qur'an, kitabu kitukufu.